Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Thomas Mwita. Mimi ni mkazi wa Likoni, mzaliwa wa Kuria, Migori. Kitu cha kwanza, mimi ni Mkenya na najivunia kuwa Mkenya. Upande wa rais wangu ambaye anaitwa Dr. William Samoei Ruto, mimi ninamtambua. Hata kama mimi ni hustler wa bodaboda, mimi ninamtambua. Kwa sababu gani? Kenya ama Wakenya wamezoea hii tabia. Wakati Moi alikuwa, tulisema Moi ni mbaya. Wakati amekufa, tukasema Moi ni mzuri. Kibaki alipoingia, tulisema Kibaki ni mbaya. Wakati alikufa, tukasema Kibaki afadhali. Tukaingia aliyekuwa rais Uhuru Muigai Kenyatta, alivyokuwa tulimpinga sana. Wakati amemaliza awamu yake ndio tunasema afadhali Uhuru. Ruto ambao ndio rais wangu saa hii ameingia na ajenda nyingi sana, tena nzuri nzuri tu sana, na tunaangalia vitu anafanya. Lakini sasa kwa ile tabia ambayo Wakenya tumezoea, tunamkosoa rais. Wacha mimi nipinge, na ninaomba hii kitu imfikie na ifikie Wakenya wote. Sikiza, William Samoei Ruto ameteua majopo. Kila sekta ameweka mtu ambaye amesimamia. Kama ni transport, kuna mtu amesimamia transport, wanakula mshahara pale. Kama ni nani, kuna mtu ameteuliwa pale. Hospitali kuna mtu amesimamia afya, sio William Samoei Ruto amesimamia. Kwa hiyo tusikosoe rais wetu, tumpe wakati mzuri afanye mambo. Tukosoe wale watu ambao ameteua, wale watu ameweka pale ndio mafisi, ndio hawatekelezi wajibu ambao wamepewa pale. Lakini rais wetu ako sawa, na kama unataka kunipinga uje hapo unipinge na uniambie sababu. Nitasema kwamba kama kwetu Kuria tulikuwa tukinunua mbolea shilingi 8,000, tunaimba oh, hakuna chakula, hakuna unga. Wakati huu mzee ameingia, mbolea imekuja mpaka 2,000. Hata mimi ambao ni hasela naweza nunua bodi ninunue hiyo mbolea. Wakenya tuache upuzi, tuangalie mbele. Wacha rais afaliza awamu yake, kama ni kumtoa mumtoe na ajenda zenu. Lakini mambo ya kusema sijui ameshindwa, sijui ameshindwa, hata wewe ukiwekwa pale ndugu yangu utatapatapa. Utatapatapa. Kwa nini mimi hata wameniudhi. Ningekuwa na uwezo ningeweka sheria ya kila mtu ataandikwa viboko mwenye anapinga rais. Tupe Rais William Samoei Ruto afanye kazi. Na namwambia saini hiyo sheria, mwenye analeta nyenyenye ndani. Kuna kucheka saa hii.